Nimekusikia lakini kwa sasa niko na haraka, nataka kwenda. Yeah, nataka kwenda nyumbani.
So sawa basi, hakuna shida, lakini fikiria kuhusu vile nimekuambia. Sawa sawa.
Haya, nitafikiria.
Wakati mwema lakini.
Haya, pia nawe.
Haya. Afika poa basi nyumbani.
Haya.
Asante kwa wakati wako.
Haya.
Mungu wangu. Kwani huyu demu nimemwongelesha hivi anaweza kuwa amekasirika? Aki naomba tu asikasirike. Ai. Aki Mungu wangu nisaidie, nampenda ule msichana. Namtaka na niko tayari kumpenda kabisa yani. Sawa tu, wacha nisubiri nisikie majibu yake. Ni mzito sana. Nataka uwe wangu Gladys. Nakupenda kutoka moyoni mwangu. Hilo ndilo ombi langu kubwa kwangu.
Unaitwa nani msichana?
Naitwa Gladys.
Gladys.
Yeah.
Mimi naitwa Elisha James.
Okay.
So pole, kwa makini.
Nashukuru.
Asante.
Hey, niaje?
Ah, poa.
Gladys, na leo unakaa kama kuna furaha. Eh.
Ai, ya, niko na furaha lakini sio sana, niko na mawazo mawazo hivi.
Mm. Ah, kama yapi ya?
Nakwambia kuna vijana hapa wawili wamenichanganya.
Aha.
Sasa kuna huyu mwenye ako na pesa hapa, mwingine
Mm.
na mwingine hapa pia naye ako hapa hana pesa.
Wawili.
Wawili nakwambia.
Ai, ai, wewe umeangukia na mimi sijaangukia bwana.
Kuangukia nimechanganyikiwa.
Mhm.
Sasa nashindwa nimchukue yupi, yani sijui nimchukue mgani hapo kwa hao wawili.
Eh, na wewe ukiangalia wanakaaje?
Yaani mi namtaka huyu mwenye hana pesa, hana hela kabisa, huyu ndiye nataka.
Mm. Na huyu mwingine ako na pesa vizuri.
Huyu ako na pesa lakini mi simpendi.
Ah, chanuka.
Ah,
Angalia sasa hivi wewe unapaswa kuchagua mwenye ako na pesa, achana mwenye ako maskini. Sasa utaenda hapo mwanze kula nini hapo nyumbani? Si mnakula shida hapo, hakuna kitu.
lakini simpendi.
Ah, usikue hivyo.
We ni rafiki yangu, nisaidie vizuri.
Mimi nakusaidia kama rafiki. Mimi nakuambia kama rafiki yangu.
Mm.
Enda mwenye ako na pesa, huyo mpende yako yote. Wewe sasa huyo mko na huyu mwingine ni maskini, sasa mtasaidiana wapi jameni? Sasa unaenda muanze familia, sasa watoto wenu wataanza sasa kuwalipia fee itakuwa shida.
Labda ni
Si uende hapo kuna pesa. Mimi nakusaidia kama rafiki yangu.
tafikiria.
Kuna manze nimempata mahali. Huyo dem ni kitu.
Ah, wapi uko bro?
Anishamtongoza. Dem nangoja majibu aliniambia.
Kwanza lini ndio masenge kutongoza pia?
Dem kidogo anaingia box. Unajua nilimpata nikamuongelesha. Sasa kwa hiyo harakati ya kumuongelesha hajakubali vile, lakini vile naona mahali anaelekea, huyu dem anaingia box bro.
Ai. Sasa sikiza nikwambie bro mazee. Mimi mazee usiana mazee wananifuata tu wenyewe mazee.
Acha, kwani uko na nini bro?
Serious mazee, kuna demu moja mazee jamaa, sijui alikuwa amechumwa na mwiba. Masaka ni mind mazee. Hata masaka nipea nini? Leta.
Acha bro, weza.
Mazee mimi ni cheki ama prophet mazee na siwezi kudanganya.
Ai. Acha bana wewe.
Serious.
Wakenya si wajinga bana bro.
Usiandike na mate mazee, ila wino huko bana. Si nini hapa?
Wallahi.
Si serious?
Wacha.
Cheki hapo. Lakini cheki nini usisome sana ukapata mistari hapo.
Uko serious manze?
Mimi niko serious. Mambo vipi?
Poa poa poa.
Safi sana.
Ndiyo bro.
Ni sister yako ama ni nani huyo?
Huyu ni best wangu.
Oh.
Mm.
Habari zenu?
Oh, haina shida. Safi sana.
Natembea mali safi.
Eh, hivyo nakonga mali safi.
Karibuni.
Asante.
Oh, sawa sawa kabisa.
Karibu.
Mi na mazungumzo na huyu. Naweza tupisha kiasi.
Hata ngoja tukupishe.
Asanteni.
Na uko na raha kweli, kulikoni tena?
Ah, nilikuwa napita, nilikuwa na mzigo wako.
Na uko smart kweli. Ah, mzigo gani huo?
Ah, asante nashukuru. Huo hapa.
Nini tena jamani? Okay, sawa, nitaisoma then.
Ah.
Nitakupea majibu.
Haya.
Sawa. Na
Haya. Kwaheri.
hapo.
Elisha, tangu ile siku nilikuona, kweli nilikupenda. Nimeshindwa kuvumilia. Tafadhali nielewe tu. Ninakupenda. Si kawaida dem kutongoza mwanaume, lakini nimeshindwa kuvumilia hisia zangu. Wako mpenzi Gladys, nakupenda.
Bro. Ah, manze wewe nakuaminia. Ai bro.
Ah. Mimi nakwambia mtu wangu, hey! Ah, wewe unakwambia bana.
Uko safi bro. Yaani hey, demu anakuandikia barua, alafu mimi nimeng'ang'ana nimepea demu mistari yangu. Ah manze.
Eh? Sasa udemu kwa wapi udemu? Wako kwa wapi wewe?
Ah demu, hata nitakupeleka mahali anakaa saa hii.
Eh. Sasa tayari, sasa.
Ah, si ndio? Kuna place yake anajua anakaaga huko.
Ai ai. Itakuwa mzuri bwana.
Ah, demu manze.
Ai.
Ah, demu ni mali naenda kukuonyesha leo.
Eh.
Saa hii saa hii.
Haina shida mazee, venye yani haina shida bro.
Saa hii. Eh, nakwambia tu.
Hao jamaa madomosege mazee wanatembea tu bila mademu.
Ah, manze, ajaje manze.
Vipi nyinyi? Safi sana, mambo vipi?
Ah, vitu.
Naona hapa ni kama Elisha anapandishwa cheo hapo.
Ah, ketini basi hapa, karibuni.
Ah.
Eh, keti hapa.
Cheki.
Mm.
Wewe sasa lazima akae huyo.
Ah.
Mm.
Acha bana, alafu so ajaje, naona mnatembea tembea hivi kidogo.
Huyu ni hovyo kabisa.
Tulikuwa tunateremka huko chini.
Oh, hakuna shida. Oh, Elisha, ule demu ataondoka tena nikuonyesha, achana na hao mazenga, ona mademu hao.
Mm. Ah, ona mademu mazee.
Kwa hiyo yani mlikuwa mna
Tunatafuta vifaa.
Boai kweli hao majamaa yani.
Acha wewe. Bro, acha kuwa single bro. Tafuta demu, unajua demu.
sasa mnatuita hapa ili mtuongeleshe hivyo mbaya
Ah, bro, hata jokes unaona
Mzodoe yani.
ama ni venye
kasirika. Ah, manze.
Ajua siku zote mazee, yani kupata demu mazee ni majaliwa ya Mungu mazee. Ni majaliwa mazee.
Bana.
Si hivi hivi mtu wangu.
Kwanza ukishapendwa manze.
Eh.
Ah.
demu ni yupi sasa huyo jomba?
Eh? Atakuwa vipi wewe? Demu gani hapa? Tulia bana, mambo zetu bana.
Ai, we bro.
Lisilo kuhusu achana nalo bwana.
Ah, tuishie, achana na cheki.
Sasa
Nendeni oh.
Acha sisi tuende hivi manze.
Ondokeni bwana hapa, ondokeni.
Time mbaya.
Poa, si mmetuita hapa ili mtuzodoe, sawa?
Magidhaa.
Ah, hakuna cha hiyo bwana.
karibu naona kuna mtu kupandishwa cheo hapo.
Ah, vipi jamaa nyinyi?
Tafuta dem bro.
Tafuteni mademu bwana, eh?
Ah, cheki bro.
Mm.
Tuishie nikuonyeshe umrembo.
Sasa tayari.
Ah, si ndio? Ah, amuka twende.
Ah, acha zako bwana. Basi twende basi.
Twende.
Naona ni kama mmepotea. Manake labda umesikia hiki kitendo cha juzi, kijana amedunga mwenzake kisu sababu ya mapenzi tu.
Mimi babu nimesikia kitendo kama hicho, lakini sasa sijui kama huwa inakuwaje mpaka inapelekea watu kufanyiana mambo kama hayo.
Ehe. Eh. Ehe.
Mimi nimeshindwa kuelewa babu.
Mnajua nyinyi vijana wa huu wakati mnajiita digital, vijana wa kompyuta. Mmepotea sana kimaadili. Mapenzi yanakufanya unadunga mwenzako kisu, unaenda kuuzia jela. Mwanangu, usijaribu kufanya jambo kama hilo hata siku moja.
Mimi nimekusikia,
Wewe ukipatana na mwanamke akikupenda, apende mwingine, achia yeye akae na huyo mwingine mwanangu.
lakini babu, kile kisa mimi cha dadangu kutoroka na mtoto kimenifisha moyo.
Eh. Ehe. Eh. Iko kisikufishe moyo mwanangu. Usijali, Mungu atakusaidia na atarudi tu. Hiyo isikupe pressure kabisa. Wewe chukua tu imani kwa Mungu. Unajua ukiniona umri nimefikia mimi, ni Mungu tu amenisaidia. Ni Mungu tu amenisaidia mwanangu.
Basi sawa babu, mimi ninaamini kila kitu kitakuwa sawa, na mimi ninajua kwa sababu wewe venye uko unanipatia ushauri mwafaka, ushauri mwema, kwa sababu mimi bila wewe siwezi fanya lolote peke yangu.
Na ehe. Ndio. Nimeona mengi mwanangu. Ukiniona nimefika huu umri, nimeona mengi, nimeona mengi chini ya jua.
Ninategemea busara zako. Wanasema kuwa wazee ndio wenye busara, lakini sasa tukiwa sisi peke yetu hatutaweza.
Hata hivyo mwanangu, amwezi kabisa. Kwa hivyo wewe jambo lolote, fuata tu ushauri kwangu mwanangu, niko tayari kukusaidia.
Sawa sawa babu.
Ni upo demu?
Hapo hapa tu ndio huyu mali.
Ndo huyu.
Ah, si ndio? Kwani unashtuka kwa nini bro? Mali ni safi nakwambia hapa yani.